Kaka.
Eh, karibu bwana.
Asante.
Karibu sana. Utakunyoa?
Hapana, nimekuja kuomba kazi.
Ah, umekuja kuomba kazi.
Eh.
Ah, kwa hiyo wewe una uzoefu na hii kazi.
Nimefanya kazi Musoma, Mara, huko Katavi kote wananijua.
Ah, yaani sio usinitajie mikoa, yaani utakuwa unitajie sasa saluni ambazo umefanyia wewe kazi ili nijue uzoefu wako ni upi.
Saluni nilikuwa tu napeleka wateja, mimi ni boda boda.
Saluni ulikuwa unapeleka wateja, wewe ni boda boda.
Eh.
Sasa boda boda na kinyozi wapi na wapi kaka?
Ah, si ninajifunza kaka, najifunza kutoka hata bodaboda nilikuwaga sijui, najifunza kutokana na makosa. Nikimkosea wa kwanza nikamkosea wa pili, huenda kufikia wa 30 nitakuwa tayari nishapata uzoefu niajiriwe vizuri.
Kwa hiyo watu wote 30 unataka uharibu, watu wame ili wewe unajifunza kunyoa.
Basi nitajifunza kwa kichwa chako.
Ah, hichi kichwa sio cha majaribio kaka. Alafu Ethan Barber Shop sio sehemu ya kuja mtu kujaribu. Yaani sio hajasema chuo, hii ni saluni utakuja ananyoa anaondoka.
Lakini kaka, mimi mbali na hapo pia naimba, na uwezo wa kuimba. Ila kuimba achana nayo, nilikuwa nataka nisaidie pia. Ila kaka, kuna sauti ndani yangu inaniambia hela zangu zipo kwenye ukinyozi. Sauti ya ndani.
Basi wewe ni mhubiri. Unaonekana kabisa wewe ni nabii. Kama kuna sauti ndani, wewe ni nabii. Wewe dili na unabii, achana na habari za kunyoa.
Yaani sauti ndani inaniambia kwamba hela zangu zipo kwenye ukinyozi, kwa nikomee na ukinyozi. Kwa naomba.
Sasa hii sauti ya nje inakwambia hivi, wewe hela zako ziko kwenye bodaboda. Kwa maana bodaboda. Ulikuwa mikoa gani?
Nani Musoma.
Si ulikuwa Musoma?
Na Mara kote Katavi wananijua.
Nenda huko huko sasa.